Gak moja kwa moja tutoke mashinani ya Kisumu hadi Pwani. Katika mtaa wa Bamburi, kaunti ya Mombasa, Elizabeth Jeremiah anaonyesha taswira ya ujasiri, mapenzi na kuvunja mipaka ya kijinsia. Kwa wengine huenda likawa jambo la kawaida, lakini huko Pwani Elizabeth ni miongoni mwa wanawake finyu waliojitosa katika kazi ya kushona viatu akiwa na umri wa miaka 150, ambayo ni kazi iliyohusishwa sana sana na wanaume. Sasa kila siku tena bila kukosa huwa anafika kwenye kibanda chake na kushona viatu kilicho kando ya barabara akiwa ameandamana na mumewe ambaye anaishi na ulemavu wa kuona, lakini anampa moyo kazini. Fatma Bogo ana uketo wa taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Elizabeth. Mimi ni mkazi wa Bamburi Mwembeni. Niko na miaka 50. Hii kazi nimeianza tokea mwaka wa 2006 na nimeona ikinisaidia. Kwa hakika nilianza kabla sijapata mtoto. Na sasa niko na watoto wawili, kijana na msichana. Na Mungu amenisaidia. Sababu msichana ndio wa kwanza ako form 4, kijana wa pili ako grade 8. Na wanasoma na wanakula. Na ninawalipia nyumba, wanakaa vizuri. Hii kazi nimesomea, lakini nilikuwa nimesomea niwe nikitengeza viatu kama zile mpya. Lakini kwa sababu sikuwa na uwezo na sikupata mtu wa kunisaidia ambapo ningepata material ama tools za kufanya hiyo kazi, ndio nikaamua kuanza na hii. Nilisomea Machakos Technical Institute for the Blind, ambayo ilikuwa mchanganyiko wanaoona na wasioona. Kuna wakati unaweza pata 2000 ukapata 1500, na inaweza rudi chini pia ukapata kama 800.
Mi ni customer by kila siku, maana kila kiatu changu kikatika nitamletea huyu mama. Mama ni mama mzuri sana, anashona vizuri na bei yake inakuwa nafuu, si mbaya.
Wakati mwingine inakuwa na changamoto kwa sababu pia kuna watu unaweza patana nao, mtu akakuachia kazi, akirudi akipata hujafanya anakupigia kelele kwa sababu we ni mwanamke na anaona pengine umemdharau. Huko mbeleni ningepata mashini material, ningefanya mimi mwenyewe nikapata, yani nikashona viatu, nikafungua duka, nikaendeleza, nikaacha kufanya hii ya repair. Vijana ni wajibidishe, waache kuchagua kazi kwa sababu hii maisha ya leo pia haihitaji kuchagua kazi.
Ni kazi iliyonasibishwa sana na wanaume, lakini kwa Bi Elizabeth ameikumbatia kwa dhati. Kwa kila mshono anaoshona si wa kurekebisha pekee, bali ni wa matumaini mapya kwa kila mteja anayepita.
Najivunia zaidi kwa sababu inanilisha. Kama huyu ni mzee wangu na aoni, na ninamlisha na namfanyia kila kitu na watoto wote. Ikifika saa 2 saa 3 naingia kazini. Nachapa kazi mpaka saa 12:30 nafunga narudi nyumbani.
Fatma Bugu, NTV, kutoka Bamburi, kaunti ya Mombasa.